ويترك الظاهر للدليل، وسم هذا الترك بالتأويل. والمجمل اوقفه على البيان، والنص لا يحمل معنى ثاني. وقسم المنطوق للصريح وغيره في المذهب الصحيح، فغيره دلالة اقتضاء، إشارة دلالة الإيماء. فالاقتضاء التقدير في العبارة ما لم يسق من أجله إشارة. إن قرن الحكم بوصف جاء علل به وسمه الإيماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. Baada kumhatisha mujitu na kusalam tume chakanza darsi yetu ya usuli leo na chingie katika bahthi za alfadhi za dalili za sharia na alfadhi za kusudiwa hapa na tunafanywa tahlil na kufahamuwa ni alfadhi za Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na taksimu za alfadhi zawanyishie grupu mbili, iko mantuq na iko mafhum. Mantuq maana hiyo kilma muda hiyo mahalu dilala ni hiyo kodizawe kodego, hiyo ndio vile mantuq. Isa chiwa chadige fala taqul aya hiyo fala taqul lahuma uffin, chadigo mujira dige wazego so ambie uff. Isa chiwawe nakutumikia aya hiyo kueta dalili kwa uff haijuzi kambila mzere, hiyo huwa ni dalalat almantuq, ni dalala ya mantuqi. Na chiwawe nakutumikia aya hiyo kwa maana ye mzee si mukile ambo simbige, isa hapo idhukuru na aya hiyo simbige khadar kaandika ambo khadar koda itakudhukuroa, isa hiyo huviloa mafhum, huviloa mafhum. Isa sio mantuqi na mafhum ni hizo mbili. Isa mantuqi hulawangana lamna mbili nao iko as-sarih na iko ghairu as-sarih. Isa as-sarih ni hizi kama an-nass. An-nass ni نوع moja ya mantuqi, maana ni kitu ina maana moitu. Isa hii maana yo mantuq sarih qadar kulawangana hiyo how is showing the maana, jisa maana inakuonyesha kwao ni wazi zaidi au sio wazi zaidi. Ikiwa ni wazi intana maana nyingine haitukui ai maana nyingine huvila nas, na ichiwayo duna ya nas. Isa nas ni kama Qur'anini muda mujira ndio tilka asharatun kamila, katika hija muntu nafanya hija tamattu tanao ya ikhtinda mambila nafunge siku 10. Isa hiyo kilma kama ashara adadi hizi daima huwa ni nas hizo ambapo mtu kainaye bishila kada Muhammadur Rasulullah Mtume sallallahu alaihi wasallam mtume mujitu, hiyo huwa ni nas, maana haitukui maana nyingine. Lakini zintu tuko maana mbili uvila dhahir, kutuko maana mbili, hiyo maana ya rajihi uvila dhahiri, ya marjuhi uvila muawwal. Na ikiwa ina maana mbili lakini taku maana nguvu kuliko nyingine, hiyo uvila mujmal. Isa dhahiri changale dhahiri jadi wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna lianfusihina mu bi anfusihinna wal mutallaqat hiyo ha
أنفسهن. والمطلقات يتربصن بأنفسهن.
Bi anfusihinna thalathata quru. Isa aya hii dalala ila mutallaqat awa ni dhahiri. Sasa mutallaqat kwa namna nyingi chwawe sikira kwa hal yadullu ala almutallaqa albaina au arraj'iyya. Isa chwawe na kusudi raj'iyya ambapo baina yote ni dhahir, maana hachisi hiyo rajihi, maana hiyo ni dhahiri lakini la dhahiri tu, ila ikiwa kwa takhsisi. Isa ikiwa mtu mutallaq hamil, mutallaq hamil isa kuta aya hii Ni dhahiri kwa wimo, ni dhahiri tu, lakini isa iko aya nyingine tarfa hamila tumeombagie isa chiwasi nafsulakh tahmil aya hii ila mutalaqa wote, hiyo ni dhahiri, lakini chisulakh ila o hamila isa hiyo maana shika o peke tu, hiyo itakuwa sharti nakhsula dalili. Okay, almutalaqat hii ni ama, ni wote include, lakini chisula mtomamu ma bimbagie ni lazima kwa dalili. Isa kusema ona mimba tumela mbagie ka aya mbagi, so hiyo huwa fanya takhsisi. Na iko hadithi nyingine oda ayyama imra'atin gobego biga nikaha biga waliyi na ayyama imra'atin adunya fanikahuha batilun. Iko hadith hiyo ya maana mtu ayyama imra'atin nakahat nafsaha bighairi idhni waliha fanikahuha batil. Isa imra'a hiyo ni dhahiri ka kila mke, kusudiwa ayi mke kadra kwa mke mkuu ama mke chihaba, lakini miaka ya kuolewa ambao kadra kwa chiana zote ziingia ni dhahiri, lakini chisira kusudiwa nui fulani ya mke eji fulani kwa do kumaanisha hiyo peke tu, mujitu maanisha awa tu peke kumaanisha wengine. Baadhi ya Hanafia wafasiri kwa u maana ni mke chihaba wafasiri hilo. Isa wenzepe wenzeke kama muawwal watakurasha dhahiri, isa wahusula kwa tadalili lwa so ni lamna hilo. So almuawwal mudawita kutoka hiyo maana iko baidi, الظاهر mudawita kutoka hiyo maana idhihiri hilo. Isa mutalaqat wote chao wanakodha included in this aya wanakusudiwa hamil ghair hamil, hiyo ni dhahir na ni dalil dhanni. Chisula kwa sabata kwa daa aya hii tunakumaanisha wote, inakumaanisha au so hamil, hiyo itakuwa ni muawwal. Na nizalila isa ghairu hamil wa kusudilila hapa au ndana mimba, lakini china udalili wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahun. Chimaliza katika almujmal. Almujmal ni hiyo aya ina maana mbili takutarjihi kama isa thalathata quru'in up alquru inakusudiwa hedhi au inakusudiwa tuhri. Alhanabila wasabete kwa ni hedhi na Shafi'i wasabete kwa ni tuhri. Isa hapa hiwa yugani rajihi kusula dalili khariji, dalili mbagi shukwa aya hii. Isa nao wanazo dalili zao, Shafi'ia warashize tuhri na warashize mujmali warashize hedhi, na iyo khalifana mukejisa idda magizo. Isa chenrambe isa shikodelele mantuqi sarihi, mantuqi sarihi kula wangana lamna izi. Isa changale mafhum, mafhum kaman isa takriban mifano ya mafhum shongalo betazgira mafhum yara chidukure yo mantuqi sarihi ngala siya taqsimu dalala bi'tibari mahalli dalala, dalalatu lafdhi fi mahalli nutqi. Yo mantuqi maana yo lafdhi kwa inakonya yo idhukurila nafsi hako kitu chingine. Isa hiyo nafsi hawanyika mahala tatu, hawanyika kwao ni dalala lafdhiya, na dalala lafdhiya maana na hu khulwa mahala tatu nao bilmutabaqa bitadammuni, maana yo mantuqi hula mahala sarihan lam naambi mutabaqa na tadammun. Ya tatu ni bililtizamu vile ghairu sarih. Sasa nakupa mfano mutabaqa. Mutabaqa yo kilma ichonya maana kamili, kama mtu cha jahazi asafina shukusudiga ambao na mismari, isa hiyo ni mutabaqa. Na iko katadhamun, mtu cha kilma ya safina lakini shukusudiga mismari tu, ambapo cha kilma ya safina shukusudiga ambao, hiyo ndio mutabaqa na tadhamun. Iltizami ni kusudia kilma ya safina lakini kusudia maana khariji, maana mbagi hayimo katika lafdhi hiyo, lakini utambula ka aqili. Isa muntu cha safina hukhadiruwa tumikilo fahamuwa kwa uko muntu fanyizo jahazi hiyo, isa ndio dalala aqliya.
Na zote zitakuya katika dalili sharia, lakini mutabaqa sio daima bani ay aya bani mutabaqa muda tukado almar'atu maana muke mudawe takuhado as-salatu saga kusudia kamalu maanaha huwa ni mutabaqa. Ichiwawe hadi saga na kusudia sujuda hiyo vila tadammun. Isa wingi tadammun haitumikiloi katika fiqh so zaidi, lakini katika tafsiri zimo na katika aqida muda ubaratoa sifa za mujitu ziko na izo so hachingi katika nrani. Isa iltizam ishtangia nrani ishtakuweta mithali isa bililtizami isa tasasingia katika iltizamu ishtangia mafhumu be mafhumu ni niyo mafhumu ni iyo chintu hashuku dhukuruwa chintu hashukudhukuruwa katika kodi. Isa jadeni muntu mlasiremuke na umimba mujiru hadeni wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yad'na hamlahunna. Takadra kaandika swali amina kuzo kujiba kaandika. Isa mujiru hade chiwao wanaomimba wapeni nafaka. Isa ishtumikilwa kwa wake wanaomimba wala sila talqan hatu husulah kwa nafaka. Hiyo ni dalala ya mantuqi ama mafhumu? Takadra kaandika hiyo ambapo takadra koda kujiba takodipo icho asingi nakutumika aya hiyo kufanyiza dalili muke la sila na umimba upoa nafaka hupoa tutambigei kama mantuqi ama kama mafhumu. Wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yad'na hamlahun. Au kana kuandishio basi ni kama mantuqi kwa sababu mujitu hadi wazi katika aya hadi wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna, chawa na umimba wapene nafaka. Ichiwasi kinatumika aya hii konya kwa awantana mimba hapo nafaka muke la sila talaqa bain, yani talaqa ntatuze ambo talaqa talaka ntatuze la sila chwaenda na mimba muke ola sila upo nafaka hajibani
La, hapo.
Hapo hizo tambigei
Mafhumu so.
Katika mafhumu takudhukurua hapa so
Yeah.
Takudhukurua ana tambila kama mafhumu. Isa mafhumu inakta hukumu hiyo ambo hukumu mbali na hiyo mantuqi.
Hukumu mbali.
Kasa hiyo vile mafhumu almukhalafa vile sawa na kuno hapa mafhumu ziko namna mbili, iko mafhumu almuwafaqa na mafhumu almukhalafa. Hiyo chintu imamela itakodhelowa ichiwa inayo hukumu opposite vile mafhumu almukhalafa, lakini ichiwa inayo hukumu sawa sawa huwa ni muwafaqa. Iza muda mujitu ndio wala taqul lahuma uffin, so ambie wazee wa uff. Icho mtu kwa da uff hadi chintu mape cho hadi uff irebela, so hiyo ni mantuqi. Icho hadi oh ambo kode kodi mape si kama uff tu, lakini ni kilma mbovu, ni kama tirifu jisi. Hiyo nayo kandia gani nafahamu hapo kwa rebela kama mantuqi ama kama mafhumu?
Mantuq
Mantuq hiyo uff irebela chawadi uff hiyo itakuwa maana ya fanyizo ni haramu kama mantuqi aya. Icho omuntu naye fanyize chintu mape oh ambo kode kilima mape jisi ya derifu mbele mzerebe. Isa hiyo irebeo ni mantuqi ama ni mafhumu? Mujitu hadi sadeni oh ambo chintu mape
hata mafhumu hiyo.
Hii ni mafhumu. Isa mafhumu hiyo ni same hukumu na mantuq ama mbalbali?
Ni sawa sawa.
Isa vile mafhumu almuwafaqa. Kwa sababu ikiwa ni same hukumu ni mafhumu almuwafaqa, ikiwa opposite kwa mafhumu almukhalafa. Chimaliza hiyo mafhumu almuwafaqa iko namna mbili, iko almusawi maana uovu ni sawa kama hicho kitu shirebela, ambayo iko alaulawi hukumu ni mbovunto maana saka mtu chwaye mbishe mzerewe. Hii huwa ni mafhumu almuwafaqa lakini alaulawi maana ndiyo bahara muntu zaidi ufi nabeze so ni jisio. Isa hiyo chiwayo ni alaulawi Hii ni terminology tunakabililo kuvila fahwa alkhitab, fahwa alkhitab. Na ichiwao ni musawi kuvila lahnu alkhitab, na ichiwao ni mafhumu almukhalafa kuvila dalilu alkhitab. Hizo basi nsule kudhukura kwa sababu zio za usuli mara hudhukura kilma hizi. Isa hizi tumaliza kudhukura ishtakodea isa yo iltizam ishtakodeo. Iltizam ni jisa iltizam gala hadire be yo tadhamun na iltizam hizi mashekh wa khaifeni tarafa tadhamun kuvila dalala lafdhiya ambo aqliya. Yo tadhamun yo muda mtu jahazi kwa aina kusudi amba watu Shafi'ia wa khaifeni kauli mbiga kwa wengine hadi hii ni logic kutanguliloa kama mtu hadi jahazi ufahamu wa chawe na kusudi ambao huwa ni logic. Na hiyo hadiyo ni Sheikh Tajuddin As-Subki na nani na al-Imam Razi na Jalaluddin al-Mahalli. Lakini wengine akthar ya Shafi'ia na madhhabu maneba wafiqeni kwa ni lafdhia, hii ni kilma tu, hii sio logic, hii hufahamua directly from the kilma. Khilaf tana taathiri nyingi. Tena iltizamu yo almantuq غير الصريح ni iltizamu. Isa ziko lamna tatu ziko iko chintu mape hufahamua katika kodhi lam yusaq alkalamu liajlihi, hizo kodhi hasikuetoa kwa sababu ye. Isa mfano micho hadire mtu fulani wasilila ndani kufahamu wako kwaye wasilila ndani, hiyo ni mantuqi, ni mantuqi na bilmutabaqa fahamuha mantuq sarih yani. Lakini fahamu kwaye wasile UK kwaye wasile UK hiyo huwa inafahamu kwa ishara, maana sichina iwa kwa London ni UK, hiyo ni kwa ishara. Okay, kwa mfano katika Qur'ani muda mujitu hadigo wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr. Jani nani na hiyo wakibinu fanyani ilaqa nao, sababu aya nzizeni uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Isa maana iko zamani Ramadhani mtu chwagere basi chondoka huwa imalize taiko kujua suhuri basi taanza kufunga. Numa watu wengi wachigana wake wao ndawo chondoka itushika khalta. Isa aya ifanyize wadhihi waambie ntahadara kuja kuna kila kitu kifanyiza mpaka fijiri jidhihira. Isa hiyo ni mantuq wadhihi kwawe na ruhusa kufanya kila kitu mpaka fijiri jidhihira, lakini ka ishara hapa honya mtu chwaye ondoshe fijiri ka janaba numa owege salle fijiri so mo iko
Iko so.
Aya hii itakuwa dabajisio kwa iko tahtambuai
Kama mafhumu so kusema yo tofanya yo chintu baada kuondoka fijiri so.
Isa hii sio actually mafhumu, hii ni mantuqi lakini mantuq ghair sarih, sio direct. Kasanawa kambe ichiwa omuntu khirilila mpaka fijiri ichilawa kwa inafanya kila chintu mara utasora kwa mtu afanya ilaka na mkewe iseo dakhambigi hapo tu magizo iseo dakika fijiri kama isda chwai kome paka hapo isitakuwa hadirki kwa janaba takuwa baada ya fijiri kiingia. Isa hiyo hoda ifahamila ka ishara na hiyo ifahamila logically maana ka akhiri kal ishara. Mfano mwingine nakimpo ni aya ya udhu, ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Hiyo mujiru dhukurile zote hizo ziungo za udhu. Hiyo ni mantuqi sarih kwa maana ya udhu ni udhu kwayo ni wajibu, kwa ni wajibu ni dhahiri, kwayo ni mashru' udhu ni nasi. Kwa husulak tawadhu ka in odana haijuzi mtu manzo kenda kosha migu ufahamu hapa kama mantuqi na sio mafhuma kama mantuqi ufahamu, lakini nakanaambia kwa sababu hii ni masail ghamidha, kwa sababu mjitu subhanahu wa ta'ala mudaye ndio wamsahu biruusikum Wa arjulakum ila alka'bayn. Kakhsani pisizo chita mbele numa bashemiu akhiri. Nidhamu ya wantu washkoda kabingi zintu zinakoshoa we kwambagie na zintu zinahpakoa mbagie. Iyo chita inahpakoa inakoshoa. Isa kwa sharti ya zepi size chita mbele ya miu iyo honya kwa maana apa the order hii nidhamu hii jisaiwashilaka nidhamu tartibu ni muhimu. Na hapo ufahamu kwa hiyo tartibu ni wajibu. Isa hiyo nyeza kaandika ya ishara. Nyeza okay. Chimaliza chikode isa al-iqtida. Al-iqtida is kodi kwa su kamili. Ila kabila chintu. Isa kwa mfano. Izo kodi kwa su kamili ila kabila chintu. Qiraa nyingine swali hapa qiraa nyingine hiyo nayo kutumikiloa kwa ni dalili ya mashi. Yushiru ila almashi na hizo qiraa hufanywa jam'i. Kishikwa nyingine numa takwa hanapata kufanya dalili ya tartibu hapa. Sio of course ziko hadithi ziwadhihisha hizo mtume wena daima yashfanya ka tartibu hii. So qiraa nyingine kutumikiliwa dalili ya mashi, maana hiyo mashu al-khuffaini tena. Hiyo mashi itakuwa ni mujmal, inapakwa ya umivu katika aya. Numa lazima kana katika hadithi hizo hadithi ziko mashu ala al-khuffaini itakuwa mubayyin. Isa okay, tunakudhukura isa hiyo dalala al-iqtida. Iqtida ni jisai mfano isa mujiru hadioni mudahdi katika Ramadhani, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Au takuwa maridhi au takuwa msafiri ambila naripe. Icha muntu ni maridhi na khofunzile husula kuipa. Kadha kaandika ambokoda. Cha muntu ni maridhi Ramadhani ambo ni msafiri tafutura ifungilile. Ni lazima kuipa.
Sio lazima.
Isa ibigei hapa aya ina kwa ayi mtu msafiri na alipe tu. Faman kana minkum marida au ala safari fa'iddatu min ayamin ukhra. Hadi haripi. Kasan haripi aya di wantu te maridhi na haripi wantu te wasafiri na haripi. Two different ayas yani mara mbili zirutila katika page hiyo tu. Isa hii uvilwa dalalatu al-iqtida kodi zinahtosata hapa kasharia, kodi zinahtosata hapa kasharia mpaka kabila chintu maana fa aftara usula fanywa hapa assume kwa iko kilma hapa itakudhukurwa mujitu na hiyo kwa sitatambua ka akhi zetu chwae futurile ndio takuipo. Isa hiyo vile hii dalalatu al-iqtida maana iko chintu ihadhifila siqa li ajlihi wa fihi mahdhufun iko chintu cha hadhifila haitosati kodi illa chintu icho kwacho chiko. Isa sio kodi zitalaka sababu hiyo kutambula lamna ilo. Mfano mwingine, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, mama zinu ni haramu iwinu na wanashike winu. Isa mama zinu cho ni haramu iwinu na mama zinu haramu jisai ni haramu iwinu, maana ni haramu kama ni tena kwa ni baidi nao ba hapa lazima tulo kilima mape kwa inafanywa chintu wadhihi. Isa lazima tulo kwa kwani kwa maana nikah irebela ni nikaha kwa goga mamazini sio tu kwa irebela kila chintu isa zindu zingine sifanza haramu. So hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum na hizo zote. Chimaliza wala tankihu ma nakaha abaukum, hiyo maana wazee wenu wawote kwa wose wageni au ni clear hii. Sasa sio hiyo muhimu kwa space dalili mape zingine aswa ginro.
Sorry for the interruption.
Hai.
Humkina ko iyo ayo iyo qablaye wala tankihu ma nakaha abaukum.
Hiyo mbe ni wazihi katika wantu maana wazee wake wazee wino waweo kwayo rebela kuoloa Kimaliza hadi hurrimat alaykum. Isa ichiwa nafanya jam'i baina al-adilla. Hasa maana iji nakodha wazee winu, yani rakodha mama yinu.
Akhkodha nikaha iyo haramu ni kwa nako yani korora yani.
Nakodha maana mke wao kwa haijuzi mnogabe. Mke wao.
Naam.
Isa nao awa ni wantu mbahe. Na khadroi kwa dua kulazima maana pesa ambila mtu fulani simnoge. Na kuna maitaila awa ni haramu hiyo. Isa itambila kwa sababu ni wao mzee wao kukhirloa mziara tabe itambila kadari zingine, of course yo itambila kadari zingine kwa hapa khususul nikah. Na hata sio ni daima dari huwa usuliyin daima yuhrimat alaykum ni dari maana maarufu kazi za usuli daima ka dalalatu al-iqtida huwa. Okay, chimalize si mitakhimpa exercise mape ku analyze kina be chimalize tena shifanye exercise shifanye kana breakout room shifanye khair fanya kazi fanya group work kina tu yo pejami na sura khanonya hii itakuwa dhihsha zinu nyingi. Na sura fanya page hii mahala mombe changala nakuona page wote nakuona page ya okay. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Isa riba kwao ni haramu. Hii ni nasi ambayo ni dhahiri, ambayo ni muawali, ambayo ni mujmali. Mtakadara kaandika ambapo koda. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Okay. Hiyo ni dhahiri ambayo ije ni mujmali. Ni dhahiri hiyo mimi nakuona kama ni nasi. Mazao ihtamila maana nyingine. Ikiwa ihtamila maana nyingine hapo itakuwa ni dhahiri, lakini ikiwa tena maana nyingine itakuwa ni nasi. Said kwa nai?
Yeah, nasi so.
Nasi. Okay, wa ashhidu idha tabayatum. Twani nafanyize bai'i. Wana tabayatum fanya ni ushahidi. Kwa hiyo imo katika sharia muntu fanya shahidi chwai nafanya contract ya kwa chintu hapo kama hizo. Sasa hii ni nini? Ni nasi ambayo ni dhahiri ambayo ni muawali. Nasi ni maana moto. Sasa maana ina maana nyingine mazapa. Na kwa kwao ni wajibu hadi mashru'iyya. Maana yake kwa hiyo ni khadra kwa ni wajibu ambayo sunna. Kitu ambile ni mashru' we iwa humaanisha ni wajibu ambayo sunna. Hii nayo ni kwa nai Ibrahim?
Naam.
Hii inakuwa nai mashru'iyat al-ishhad ala al-bay' tumigula daqiqi. Ma نوع الدلالة؟
Wallahi tasa moiko vague.
iko Okay. Sangala wewe ashhidu ha?
هل هو هل هذا يعني يشير إلى كل البيوع؟
Hiyo buyu' hiyo tacharakingia hapa ndani.
أي
Al-ishhad tu, al-ishhad nafsi.
Okay.
Al-ishhad hal hiya mashru'a? Wa ashhidu mujarrad tu amri. Iza amri zina maana kam? Ihtimali kam inao?
أنا احتمال ندب واجب.
إيه بس ما دام يهدي مشروعية بيجيز they are included isn't it?
ندب أم وجوب.
إيه بيجيز المشروع بس ما دام مشروعية يشمل الاثنين، اثنين تكون نص.
نعم.
Ikiwa ni wajibu ni nasi, ikiwa ni sunna na ni nasi, eh?
نعم.
Lakini kayahadone baba yadullu ala wujubi al-ishhadi. Hapo kwa dalala niyo. Kawa hadila yadullu ala wujubi al-ishhadi. Aya hii inakuonya kwa ushahidi ni wajibu. Isa hapo skaiwe nasi sio kwa nini? Dhahiri ambapo awali.
Al-amru hal hiya dhahiru, yo amri yo dhahiri nini honya kwa chintu ni wajibu ambapo kwa ni sunna. Al-maana ar-rajih ya amri kwa chintu ni wajibu honyo, maana dhahir iskai hado hapa kwa ashhidu ni wajibu mtu kufanya ushahidi, hiyo dalala siko ni dhahiri, kwa sababu iko possibility kwa inakuwa sunna, lakini takhsulu dalili zingine. Okay, qala an ibn Mas'ud qala sa'altu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah azza wa jalla, qala as-salatu ala waqtiha, kwa saga sala kwa waktiwe hii nini maana dagaga
Nasi sio?
Ni nasi. Okay, hapa wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, kwa inakonya kwa pendre kuzoa karutab kwayo maana haijuzi ntendre maana ikukuteo na ntendre maimai kubadilanua mimi nakupa ntendre maimai yonogo na abe ntendre adi isa hiyo kwao ni haramu hiyo kuzoa lamna ilo. Aya hii honya hiyo wa harrama riba, hiyo ni riba maana kasaba rutab na ntendre rutab numa ishkukutahu wa inapungua ayankusu rutab, iko hadithi nyingine Mtume. Isa hii ni nasi ambo ni jisai
Dhahir sio?
Kwa dhahiri maana honya ni riba zote bahazinfi kullu anwa'u riba. Wa harrama riba, riba ni am, riba ziko lamna nyingi. Isa kwa inakonya hii ni dhahir kasabu ihtamila kwa mujitu kusudile zote riba lamna zote ambo riba nyingine, lakini madamu tukudagiri tukullo hapo ni dhahiri, lakini baadaye hii jeto dagiri ni mukhadara kira cha isla dagiri mujitu kusudile chintu chimoto katika hizo huwa muawwal. Okay, wa ashhidu idha tabayatum, ye hapa sishiko dalili manzini kwa ni itakuwa dhahiri hapa hicho ana kusudila kwa ni wajibu. Okay, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi alkusufu laysa bisababi mauti ahad, hiyo kusufu sio kasaba kufa mtu, ni katika aya za mujitu dini inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi yukhawifu Allahu bihima ibadahu wa innahuma la yankhasifani limauti ahadin minan nas fa idha ra'aytum minha shay'an fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Mujitu hadi iwa na mezi ni aya za mujitu watishiza watanawe nazo astu kishikoa kasaba mtu figo, bal maanaye nchiwona ni iyo tushike salani nombe mujitu hata kusufu ina magezi ambo kusufu isa kwa hii sio sababu ya kufa mtu nini inasa mudhahira ambo ni muawal. Chwa sio kwa sababu kufa mtu ni nasi ambo dhahira ambo muawal. Said Ibrahim Awais, aya hii kwao inakichonya si kakuwa mezi haushikowi kasaba muntu fiwo. Sorry, hadithi hii. Okay, basi nikaambia hii ni nasi kwa sababu haitukui maana nyingine waadhihi ba la yankhasifani hadi wa innahuma la yankhasifani limauti ahadin. Tabe isa kasa hiyo huwa ni lamna hilo. Isa mimi naswakhimpa swali zingine kuangalani wenyewe hapa kudiscuss mitakhinangala. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Hapa kwa aya hii inakonya kwa mtume Ibrahimu ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasula majibu lakini tutakudiscuss katika kino ha. Aya hii kwa inakonya ni proof kwa mtume Ibrahimu ni mtume. Ni nasi ni dhahiri ni mawali. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi faman lam yajid fasiyamu 3 ayamin fi al-hajj wa 7 idha raja'tum tilka 10 kamila. Adad yasku tusula fungo ni 10. Cho aya hii inakonya siku fungwa 10. Nini hukumu hii? Ni dalala gani? Okay, hapa fa idha ra'aytum minha shay'an fasallu. Isa itakarka hiyo hadithi hapa ji. Hadithi salani isa honya kwa salatul kusufi ni wajibu. Ichiwayo inakonya wajibu nini ni nasi ambayo ni dhahiri. Okay, fa idha ra'aytum minha shay'an fasallu konya kwa ni sunna. Ni dhahiri ambayo ni muawali ni. Isa discuss ma find discussion.
Isa maana ni no maana mbili wajibu na sunna, lakini hutukula wajibu ndio nguvu. Isa hapa dhahiri ni wajibu. Wujubu salati al-kusufi kwa ni wajibu ni dalalatu dhahir. Sana kwa hata kwa lazima ni kaenda sala ni wajibu ishtakuya isa kasani ni sunna yo.
هذه شيخ هذه كوني ظاهري
Maana wujubu salati al-kusufi ni dhahiri
بالدليل، يعني دليل الحديث.
Bidalil hadithi mtume maana mujitu ambao mtume chishpasi amri huwa maana ina ihtimali mbili kwao ni wajibu ambao ni sunna, lakini wajibu ndio nguvu zaidi, maana nzito, maana shipe nambari mape tu cha 80% kwa kwao ni wajibu, lakini 20% khadr kwa ni sunna. Na hiyo it applies hu apply ay amri imu Qur'anini ambayo imu katika sunna kwa ina maana mbili. Kama hiyo 80% iwa sifanyeni quote, maana 80% hiyo mimi na kiasi zaidi yani 50% zaidi huwa ni wajibu. Tena lini itakuwa kwa ni sunna? Ichiwawi dalili nyingine inaweza kwa ni sunna. Isa sio hii ni dhahir, lakini chinao maana ya muawwal kakwayo alistihbab, lakini muawwal. Isa sisi takhshika pi ichiwa ntaku dalili nyingine sisi takhshika kwao ni wajibu, lakini shipatwa dalili na kuonye kwao ni sunna, takhshika kwayo ni sunna. Isa kasaba idhihirile ka dalili zingine kwa kusuf sio wajibu ni sunna, na hiyo itakuwa ni muawwal. Na jisa sisi hadigo almuawwal bighairihi, maana lazima usula dalili mbali thibitisho bighairihi. Hiyo maana hiyo hadithi hiyo binafsihi yadullu ala dhahir, hiyo kwa ni wajibu. Lakini maadamu ziko hadithi zingine Mtume saw sallam lilo Arabi muzize misla kingia jannani Arabi Mtume mjibire mambia sala tano mdhukurile arkani za Islamu, mdhukurile baadhi ya arkani za Islamu za yokhadru muwajiba, hamdhukurile sala zingine ishokuwa sala tano na hiyo honya kwa sala zingine sio wajibu. Sio mambie sikabiki kitu chingine, mambie sikabiki kitu chingine, hizi wetangila janani. Isa honya kwa sala zingine kusufu na zingine sio wajibu. Isa kasa hiyo sishtambie ifanyize kwa sio wajibu kasaba china udalilia mazaidi kawasi chana ayi dalili nyingine sulakhstukula dhahiri sulakhsabata wajibu kusufu. Okay, china kumaliza basi, china kumaliza china kwa mafhumu hapo moi. Isa mfano mwingine mafhumu ya muwafaqa ni kama isa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mundu shifanya khairi shqadara akhira takuona, shifanya khairi nyingine takuona akhira nayo itakuona, lakini kama mantuki ama kama mafhumu hii aka aya hiyo tuacha kuingia katika aya hiyo, ziko aya zingine of course, faman ya'mal min as-salihati faman ya'mal min dhakarin au untha.
Mafhumu sio
Ni mafhumu katika aya hii chirashua ni mafhumu na almuhimu ziko furu'i nyingi ziwakilila hizi mafhumu. Ina mfano mwingine, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, muntu hujuma yatima kadhulmu ichiwaye hajina uta pesa zao henda hula asiri ambo hula chintu mape ufanya furuta huseta huna tena hiyo honya aya hii kwa ni haramu.
Ni dhulmu sio?
Isa aya hii mbe aya hii honya kwa mtu mayatima yatima china.
Mafhumu sio?
Mafhumu gani? Mukhalafa ambo muwafaqa?
Mukhalafa.
Muwafaqa zo.
Muwafaqa. Kwa sababu gani hiyo kunoa na kujoa mbili ni haramu? Chendra au mayatima chiwaye na kia nikia tilfisha fanya numba ya wanayatima wadahageto tetu numba hiyo burbushize itakuwa mafhum sio mantuki zi
Ni mafhumu المخالفة مو يعني في بوفو زايد بقى كم يعني analogy
مفهوم الموافقة lakini aula bi
أولى نعم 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 ك analogy لا تقول لهما أف يعني مو كان over يعني limit, not just uttering the word ambo yo onomatopoeia yo off uffin like bishir mzere bishiro yani زي ده yo chitu yirabela.
Itakingia aula itakingigo Test nana hakika mimi kuvundwa numba kama ni aulawi, lakini mbe twaenda nakutumikia na nakutumikia zala hiyo ni mbovunto takriban aulawi amba tachiwe musawi balaki amba aulawi mbe sio chwawi zaidi huvila aulawi vilawa kama isa sio faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, muntu shifanya shari chi habba akhira takuona, shifanya shari nkuna min babi aula itakuwa aulawi na itakuwa mafhum muwafaqa. Sio basi si husa kumaliza hapa darsi numa ziko furu'i nyingi jabu hizi wakila sio kama isa hiyo yasihadigo tartibu katika udhu wakila hiyo dalalatul ishara na zintu nyingi yakishtakodea furu'i mara katika darsi nyingine numa shitaingia katika mafhumu al-mukhalafa katafasili katika darsi inakuyo. Sio mukhalafa ishtakumaliza darsi nyingine wala shifanyi darsi nyingi nyingi, basi nakuona mo hizi ngilo bahari hizi takfanya mafhumu mukhalafa darsi nyingine inshallah. Na hapa ishtakumalila. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.